The right of the other party to make reply.
Na it's not a question of fact. Utaratibu ni kwamba wao wakishazungumza
Umenielewa? Unafanya rejoinder.
kwenye kila kitu, on both points of law and fact.
Unafanya rejoinder. Yes. Sasa kama unaleta a new thing, umemsikia amesema kuhusiana na kitu kipya. Nimekuuliza unasemaje? Anasema ni sahihi, si ndio? Unasema ni kitu kipya kwamba kikuongelewa wakati wa in chief na reply, si ndio?
Mheshimiwa, yani hawakuleta kwamba mshtakiwa ni kiongozi, ana majukumu, ana timetable. Hayo hatukuyasikia kwenye in chief yao, kwenye objection.
Yes, Mr. Mpale.
Kwenye reply na sisi hapa tungepata cha kusema. Hatukusema kwenye chief. Sisi hatukuzungumzia mambo ya timetable yake. Hatukuzungumzia yeye ni nani kabisa, mheshimiwa.
Mr. Mpale.
Yes. Mheshimiwa, sioni kwa sababu tunaongelea public interest. Sasa mwenzangu Jeremiah alikuwa anaeleza what is public interest. Sasa mimi nakumbusha kimoja ambacho hakuzungumza kwamba katika kuangalia what is public interest, mahakama iangalie vitu gani. Kama wao wanaona sio public interest, wana ruhusa ya kujibu. Give them liberty to rejoin what I said. Mimi na take it kwamba huyu ni kiongozi wa chama cha siasa, uchaguzi 9 ya Constitution na section 8 ya National Prosecution Act. Kama haikuwepo mwanzo, let them reply. Wana ruhusa.
Sasa hatuendi hivyo wakili. Yaani huwezi ukasema kama haikuwepo mwanzo, you are the officer of the court.
Basi ilikuwepo na
Wapo watu ambao hawajui kabisa kuhusu sheria, wataona kwamba kumbe huwa hakuna utaratibu wa kisheria.
oh, ndio mheshimiwa.
Huwezi ukasubmit kusema kama haikuwepo mwanzo. You don't say so.
Okay, basi nasema hivi.
Kama unafikiri wewe unataka iwepo, you have to make the prayer, mahakama i grant au i refuse. Ndio useme sasa.
Yes.
Karibu.
Nachosema na kwamba naelezea maana ya public interest. Katika kuangalia public interest ni vitu gani mahakama inatakiwa iangalie.
Okay.
Yes, na hicho ni kimojawapo.
Okay.
Yes.
Asante. Karibu Mpoki, karibu endelea Mpoki.
Tumemaliza mheshimiwa. In public interest.
Is the right of the other party to make reply.
Na it's not a question of fact. Utaratibu ni kwamba wao wakishazungumza
Umenielewa? Unafanya rejoinder.
kwenye kila kitu, on both points of law and fact.
Unafanya rejoinder. Yes. Sasa kama unaleta a new thing, umemsikia amesema kuhusiana na kitu kipya. Nimekuuliza unasemaje? Anasema ni sahihi, si ndio? Unasema ni kitu kipya kwamba kikuongelewa wakati wa in chief na reply, si ndio?
Mheshimiwa, yani hawakuleta kwamba mshtakiwa ni kiongozi, ana majukumu, ana timetable. Hayo hatukuyasikia kwenye in chief yao, kwenye objection.
Yes, Mr. Mpale.
Kwenye reply na sisi hapa tungepata cha kusema. Hatukusema kwenye chief. Sisi hatukuzungumzia mambo ya timetable yake. Hatukuzungumzia yeye ni nani kabisa, mheshimiwa.
Mr. Mpale.
Yes. Mheshimiwa, sioni kwa sababu tunaongelea public interest. Sasa mwenzangu Jeremiah alikuwa anaeleza what is public interest. Sasa mimi nakumbusha kimoja ambacho hakuzungumza kwamba katika kuangalia what is public interest, mahakama iangalie vitu gani. Kama wao wanaona sio public interest, wana ruhusa ya kujibu. Give them liberty to rejoin what I said. Mimi na take it kwamba huyu ni kiongozi wa chama cha siasa, uchaguzi 9 ya Constitution na section 8 ya National Prosecution Act. Kama haikuwepo mwanzo, let them reply. Wana ruhusa.
Sasa hatuendi hivyo wakili. Yaani huwezi ukasema kama haikuwepo mwanzo, you are the officer of the court.
Basi ilikuwepo na
Wapo watu ambao hawajui kabisa kuhusu sheria, wataona kwamba kumbe huwa hakuna utaratibu wa kisheria.
oh, ndio mheshimiwa.
Huwezi ukasubmit kusema kama haikuwepo mwanzo. You don't say so.
Okay, basi nasema hivi.
Kama unafikiri wewe unataka iwepo, you have to make the prayer, mahakama i grant au i refuse. Ndio useme sasa.
Yes.
Karibu.
Nachosema na kwamba naelezea maana ya public interest. Katika kuangalia public interest ni vitu gani mahakama inatakiwa iangalie.
Okay.
Yes, na hicho ni kimojawapo.
Okay.
Yes.
Asante. Karibu Mpoki, karibu endelea Mpoki.
Tumemaliza mheshimiwa.
Public interest.